Pamoja nami kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 14 na ule mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. John 14 verse 1, 2 and 3. Kwa Kiswahili nasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo. Ruka Mathayo 25. Mathayo 25 mstari wa 13. Inasema Matthew 25 verse 13, basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14 mstari wa kwanza na watatu inasema Bwana Yesu anapowaacha wanafunzi wake anawaambia wasifadhaike moyoni mwao, eti kwa sababu anawaacha. Wanamwamini Mungu, wamwamini hata na yeye. Na anasema nyumbani mwa Baba yake kuna makao mengi, kama sivyo angeliwaambia ama angelituambia. Na anasema basi yeye kama anakwenda kwa Baba kutuandalia mahali, mahali pale pakishakamilika atakuja tena. Atakuja tena ili atukaribishe kwake, ili alipo na sisi tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hiyo tumesoma Mathayo 25 imesema kwa sababu hiyo kesheni, kwa sababu hamjui hiyo siku atakuja ili alipo atukaribishe tuwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona ya kwamba kuna ahadi. Kuna ahadi ya kwamba alipopaa Bwana Yesu anatutayarishia enzi, anatutayarishia mahali. Hakutayarisha mahali pale kabla ya kuja. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa na uwezo wa kutayarisha mahali kabla ya kuja, lakini hakutayarisha mahali pale kabla ya kuja. Kwa nini? Kwa sababu alitaka aje ahubiri injili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu mahali pale atapatayarisha kwa sababu ya wale ambao walimpokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kwa maana anawaambia naenda kuwatayarishia mahali. Anajua ni nani anawatayarishia mahali, kwa sababu tayari amekuja hapa duniani na wao wamempokea. Na kwa sababu hiyo ndio anaenda kuwatayarishia mahali, ili mahali pakiisha atakuja na kutukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni muhimu. Atakaposhuka Bwana Yesu kutoka mbinguni, kabla ya kufunuliwa kwa ulimwengu mzima, kama tutakavyoona, kabla dunia mzima imuone, atatoa mwaliko kwa walio wake, watanyakuliwa ili wamlaki hewani. Atatukaribisha kwake. Kabla ya dunia kumpokea, sisi tutakuwa tayari Tushakaribishwa naye mahali alipo. Atakapofunuliwa dunia mzima, tutafunuliwa na yeye katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mahali ambapo anaandaa enzi anayoiandaa, enzi hiyo ni yake pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. So that where I am, you too might be. Ili nyinyi muwe mahali alipo. Na ili sisi tuwe mahali alipo, atakaposhuka kutoka mbinguni, atatoa mwaliko wa kiungu kwa wale walio wake, ili watu wanyakuliwe, waende wakamlaki mawinguni, ili atakaposhuka na ufalme utakuwa ni ufalme wake pamoja na walio wake. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuna ahadi ya kwamba amekuja na ametuhubiria injili ya ufalme na tumeipokea, na sasa amekwenda ili akatayarishe mahali. Pakiwa tayari mahali hapo, atakuja na kutuchukua ili tuweze kuwa mahali alipo. Na jambo hilo la kusema kesheni limehubiriwa ama limeandikwa katika maandiko. Ukisoma Mathayo 24 mstari wa 36 all the way to verse 44 inaongea kuhusu vile tunatakikana kujiweka tayari. So ujumbe wa leo unasema kesheni muwe tayari kwa sababu Bwana yuaja. Kesheni muwe tayari, siku ya Bwana inakaribia. Kesheni muwe tayari, siku ya Bwana inakaribia. Na huo ni uhakika wa mambo ya kwamba katika dunia hii tukiwa na hiyo ahadi ya kwamba siku ya Bwana inakuja, inatubidi kukesha. Kukesha, anaposema kukesha hapa hamaanishi kuhudhuria mikesha. Kuhudhuria mikesha ni jambo moja la kukesha, lakini kukesha anakoongelea hapa ni kuwa alert, watch, kuwa mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwangalifu ya kwamba mawazo yako yanafikiria kuhusu kuja kwake. Haujasahau ya kwamba anakuja. Kesheni. Kukesha ni kusema msilale, msilale usingizi. Na anaposema msilale usingizi, hamaanishi ule usingizi wa kawaida. Hiyo tumeongeleshwa hapa sana hata na Brother Thuo akatuambia kuhusu ule jamaa alilala miaka 40 na tukawa tunashangaa alilala namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaambiwa tukeshe. Hiyo inamaanisha ile ahadi ambayo ameitoa ya kwenda kutayarisha mahali, na pakikamilika anakuja kutuchukua tukae na yeye. Hiyo ahadi imesisimua nafsi zetu kiwango cha kutarajia bila kusahau ahadi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anaendelea kusema sababu hata ya kukesha hivyo ni kwa sababu hajasema siku ni gani. Najua mtu akikwambia kama Yesu angesema nitakuja 2050, kama angesema ni 2050, sisi sote tungelala tungojee 2050. Wale wangejiandaa ni wale wanaona hawatafikisha 2050, sasa wajiandae ili wakufe wakiwa tayari. Lakini wale wanafikiria watafikisha 2050 wangengojea kifika 2045 hapo hivyo waanze. Hata watu wakiwa na wageni si ni hivyo? Si ni hivyo? Nimeona Mama Macharia hapa akiwashawashwa kwenda nyumbani akatayarisha kwa sababu wageni, na wakati mwingine hapabaikagi hivyo kwa sababu hakuna wageni wanakuja.
Ile ahadi ya kuja kwake inasisimua nafsi zetu kiwango cha kukaa. Tusisahau wakati tulikuwa wadogo, Baba Dewa kule Kinangop, tukaambiwa ya kwamba tunapelekwa na shule Mombasa, na hata Nairobi wengine hawakuwa wamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Watoto hawakulala, hawakuweza kulala kwa sababu kesho wanaenda Mombasa. Walioga kabla usiku uishe, wameoga, wamevaa, wako tayari. Wanaambiwa simulale tu, mama anasema lala, nitawaamsha. Hapana, hatuwezi kulala, tunaweza kuachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ahadi ya kuja kwake, kwa wale ambao wamepata ufunuo, ni nini hicho anachokisema? Ya kwamba naenda kuwaandalia mahali. Dunia hii kumeandalika mahali kwingi, ni mahali kwingi kwa fahari dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Wale wametembea ikulu ya Kenya wanasema ni nyumba ya fahari. Wale wametembea ikulu ya Marekani hata marais wa dunia hii wakikaribishwa kwenye ikulu ya Marekani wanajigamba, wanajiona wametukuka kwa sababu walikaribishwa kwenye ikulu ya Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule aliyeumba mbingu na nchi anasema ninaenda kuwatayarishia mahali, na pakikamilika nitakuja ili niwachukue, ili nilipo na nyinyi muwe. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi hiyo inachumbua msisimuko wa ajabu kwa wale wanajua hiyo inamaanisha nini. Bwana Yesu akaambia mama Msamaria, kama ungelijua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungelijua ni nani anayekuomba maji, wala si mimi ningekuomba, wewe ndiye ungeniomba. If only you knew the gift of God. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe, si mimi ningekuomba maji, mimi ni wewe ungeniomba maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mmoja akasema wakati Yesu alikaa pale kwenye kisima, vile ulituambia, wala sio maji aliyokuwa anahitaji. Alikuwa anaona mji wote wa Samaria ukiwa umekumbatia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sio maji yalimsumbua sana. Hata walipomletea chakula wanafunzi wake hakula. Alisema mimi nina chakula kingine ambacho hamkijui, kufanya mapenzi ya Baba ndiyo chakula changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ahadi ya kuja kwake ndiyo tunayoiongelea siku ya leo. Petero anasema siku hiyo itakuja kama mwizi usiku. Yule mwizi hatoi habari. Unajua kama mwizi angekuambia nitakuja siku fulani, hangeiba. Kwa sababu ungejihami. Hata ukipata habari kuna watu wanataka kukuvamia, hawatafaulu. Kwa sababu utakuwa, si unakumbuka majenzi wako wapi majenzi? Majenzi, si mnakumbuka wakati mlisema mnaenda State House, waliweka waya. Waliweka waya kila mahali ili msiende, kwa sababu kama mungeenda bila kusema hakungekuwa na waya. Bwana Yesu asifiwe sana. So Petero anasema siku ya Bwana, hiyo ni Petero wa pili 3 mstari wa 10 hadi wa 12. Anasema lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkubwa, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumiliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketezwa. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, inawapasa kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na wa utauwa, mkitazama hata ije ile siku ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketezwa na kuyeyuka. Lakini kama vile ahadi yake ilivyo, Tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea kuhusu siku ya Bwana na tunaambiwa kujiandaa kwetu ni kutolala, tukeshe tukingojea siku hiyo, kwa sababu hakuna ajuae siku hiyo ni gani. Mahali pengine Bwana Yesu anasema hata malaika wa mbinguni hawajui, hata mwana hajui siku hiyo ni gani. Ni siku ile baba ataamka siku moja amwambie mwanangu, endea bi harusi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hatujui siku hiyo ni gani, basi tunaambiwa tuwe tayari. Tunaambiwa tuwe tayari. Nataka nitoe mfano, kwa sababu tulisema hapa juzi mambo mengine ambayo yanahubiriwa katika Biblia yanafunuliwa katika hali ya maisha ya Wayahudi. Kwa hivyo Wayahudi wakiyasikia wanayaelewa zaidi kuliko sisi, isipokuwa ni Roho wa Mungu anatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. So katika harusi za kawaida za Waisraeli na hata harusi ya kitamaduni ya kabila la Wakikuyu zinakaribiana sana. Zinakaribiana sana. Tabia za Wayahudi na za Wakikuyu mahali pengine zinakaribiana sana. So anapoongea mambo haya anayafananisha na harusi. Ndio kwa maana juzi ukatuambia wale wanawali 10, watano ni wenye hekima na watano ni wapumbavu. Jambo hilo limejengwa katika mtazamo wa harusi. Walikuwa wanamngojea bi harusi, bwana harusi. Mambo haya yamejengwa katika mpangilio wa harusi. So katika harusi za Wakikuyu, hizi zile za kitambo, sio hizi za sasa, zile za kitambo, na nasema zinafanana na desturi ya Waisraeli, ni kwamba kijana alimpooza msichana. Kijana alimpooza msichana, wakakubaliana. Kijana akachukua wazee na mali akapeleka kwa msichana. Akakubaliwa. Kwanza alienda akakubaliwa na wazazi. Alipokubaliwa akaitishwa mali ambayo yalihitajika. Akatoa mali yote ambayo ilihitajika na wazee ili aruhusiwe kumchukua yule mwanamwali awe bibi yake. Lakini baada ya kutoa mali yote hakumbeba huyo mwanamwali siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuhusu desturi ya kitambo. Alienda, lakini sasa huyo ni bibi yake, kwa sababu ameshampooza. Hata siku hizi nasikiaga wanasema ukienda mara ya kwanza unaweka ile inaitwa nini? Ithili. Kuna kitu unafanya sasa huyo hawezi kuolewa na mwingine. Na sasa yule alikuwa ameshatoa kila kitu, lakini anaenda nyumbani kwa baba yake kuandaa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwao anaenda kuandaa mahali ili pakiwa tayari aendee bibi yake. Na wengine wenu mnakumbuka wakati malaika alipomtokezea Yusufu, alimwambia Yusufu, usiogope kuchukua Mariamu bibi yako. Hakuwa amemchukua, lakini ilitambulikana yeye ni bibi yake. Na Yusufu akati malaika anamwambia hivyo, alikuwa anawazia kumwacha kisiri kwa sababu alikuwa amegundua ako na mimba, si ndio? Ni bibi yake, lakini hajakuja na tayari ako na mimba. Kawaida hata kama ni mimi ningefikiria hivyo, hata labda singefanya kama Yusufu, labda ningemwaibisha. Lakini Yusufu alisema nitamuacha polepole nisimwa. Si unaona alikuwa mtu mzuri. Pastor Dan, Umepooza mtu, umepeleka mali. Umepeleka mali. Na unajua vile wazee wanakuwaga wakali, wakati mwingine unasikia ni kama utaachana na hiyo mambo uende. Bwana asifiwe. Mmechanga, mmetuita, mmefanya hata WhatsApp group ili tukuchangie. Bwana asifiwe. Umepeleka mali mpaka umesikia umeisha. Alafu siku moja ukitembea mtaani na hujachukua mtu, unaona tumbo iko huko. Ako na mtoto. Inachukua uzuri usio wa kawaida kufikiria ati sitamwaibisha. Siku hizi unaweza pata mtu amepiga hata picha, ameweka kwa Facebook vile mambo yamemtendekea, amemwaibisha dunia mzima. Lakini Yusufu alikuwa mtu mzuri. Malaika akamwambia, usikose kumchukua Mariamu bibi yako, kwa sababu ile mimba ni ya Roho. Lakini cha muhimu nitaka kusema hapa, Mariamu tayari alikuwa ni bibi yake, lakini hakuwa amemchukua. Alikuwa ameenda kujiandaa ili mahali pake pakiwa tayari aende amchukue. So kile kilichokuwa kinatendeka ni kwamba baada ya kufanya hayo mambo, yule kijana alienda kuandaa mahali, lakini tangia wakati mahali imelipwa na wazazi wamepeana huyo mwanamwali, tangia siku hiyo huyo mwali aliishi katika tahadhari. Bwana asifiwe. The condition of the betrothed, hali ya yule ambaye amepozwa haikuwa ya kawaida na hali ya wale ambao hawakupozwa. Bwana asifiwe. The situation of the betrothed was different from the condition and the manner of walk of those who are not betrothed. Yule ambaye amepoozwa namna hiyo, kila wanapotembea na wanawali wengine kwenda kutafuta kuni, kwa sababu kuni zilikuwa zinaenda kutafutwa. Bwana asifiwe. Ama wameenda mtoni kuchota maji, yeye alienda kwa tahadhari, kwa sababu kile kilichokuwa kinafanyika, yule kijana atakapokuwa tayari, hakuenda kutangaza ya kwamba sasa ninakujia bibi yangu. Hakutoa habari ya kwamba ninakujia bibi yangu. Alikuwa anachukua ile watu wa sasa kina Ryan wanasema bogi yake. Alikuwa anaita bogi yake, vijana wa rika yake na marafiki zake, anawaambia siku ni fulani, huyo mwanamwali wangu mumwangalie mahali popote mtakapomuona, mumchukue bugabuga. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anachukuliwa bila tahadhari, without notice. Alikuwa ameenda mtoni pamoja na wanawali wengine, anaona kikundi cha watu kimetokea, mara moja amebebwa, amepelekewa bwana yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akasema, ninaenda kuwaandalia mahali. Mahali hapo pakiwa tayari, nitakuja niwachukue. Na hiyo siku hakuna mtu aijuae. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku hakuna mtu aijuae. Kwa hivyo wewe mwanamwali, unapoenda na wanawali wengine kuchota maji, unaweza kosa kurudi nyumbani kwa sababu siku ya Bwana wako imefika. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda na wanawali wengine kuchukua kuni, kutafuta kuni, there is all likelihood ya kwamba hautarudi nyumbani kwa sababu mahali pako pamekuwa tayari na Bwana wako ametumana. Mahali pengine Yesu anasema atashuka na kuwatuma malaika wake wachukue watu wake. Bwana Yesu asifiwe, ili mahali alipo na sisi tuwe. Kesheni kwa sababu hamjui siku hiyo ni siku gani.
Amen. Amen.
Hamjui siku hiyo ni siku gani. Na wale tumetembea na wao katika safari ya zile sikukuu za Waisraeli, Siku hiyo ya kukujia mwanamwali inafananishwa na siku kuu ya parapanda, the Feast of the Trumpets. Na sikukuu ya trumpets ama ya parapanda ndiyo sikukuu peke yake katika sikukuu zote hizo ambayo haikuwa na siku kamili. Hata ikaja kuitwa sikukuu ya siku isiyojulikana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu walitumwa nje waangalie mwezi, na haikujulikana mwezi utasimama siku gani. Walijua ni kati ya hapa na hapa, lakini hawajui ni lini. So watu walitumwa nje wakakesha, wakakesha nje wakitazama mwezi, ili utakaposimama mwezi watoe habari, waseme siku ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko nje tunaangalia mwezi ili sikukuu ya parapanda itakaposimama tutasema siku ndio hii. Kesheni, kesheni. Kama wale hawakukesha kuangalia mwezi hawangejua siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapotumwa watu wawili, mchungaji Isaya, inamaanisha wametumwa Wayahudi na watu wa mataifa, wote wakeshe wakiangalia siku ya parapanda. Bwana Yesu asifiwe. Kesheni, kwa sababu hakuna ajuaye siku, lakini ahadi iko. Tumenunuliwa kwa gharama, tunaambiwa Wakorintho, na sisi sio mali yetu wenyewe, we belong to another. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, wakati huyo kijana ametumana mwanamwali wake abebwe bugabuga aletewe, hata baba ya mwanamwali hawezi kwenda kotini yoyote kushtaki, kwa sababu tangu alipopozwa huyo mwanamwali aliacha kuwa wa nyumbani kwake, ni wa bwana lake, ni kitu chake, anaweza kuchukua wakati wowote. Sisi ni mali ya Yesu, amelipa gharama yote kwa damu yake. Bwana Yesu asifiwe. You are bought with a price. Therefore glorify God in your spirits and in your bodies because they are his. Sisi ni mali ya mwingine, na itakapokamilika, Bwana Yesu asifiwe, atashuka kwa kishindo, atashuka kwa kishindo kama ile bogi tumesema ya yule kijana. Wanachomoka mara moja, wanachukua mwanamwali wa wenyewe wakiwa na uhuru wote, kwa sababu gharama yake imelipwa yote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa na siku hiyo ya Bwana. Bwana asifiwe sana. So tunaambiwa tukeshe, tukeshe na tuwe tayari, kwa sababu hatujui siku hiyo. Muda wetu unaendelea kuyoyoma, na ningetaka kusema mambo mengine kadha hapa. Nimetoa mfano wa harusi. Kuona ya kwamba yule mwana mwali hajachukuliwa kutoka kwao haimaanishi yeye ni wa huko, si ndio? Ako huko, anakaa na sister zake na brother zake na wazazi wake, anatumwa kuni, anatumwa maji, lakini haimaanishi yeye. Hata anaweza kuambia akikasirika, na mumanyage niĩ ndirĩ wa gũkũ, mjue mimi si wa hapa, na hesabu siku niende. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi Petero anasema tukae kama wasafiri na wapita njia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno linasema ya kwamba tuamuke, tuamuke tusilale kama wao walalao. Tuamuke tusilale kama wao walalao, kwa sababu wale walalao wanalala usiku na wale walewao wanalewa usiku.
Kukesha ni kutolala. Katika spirits zetu tusilale. Wale ambao tunaishi na wao wanaweza kuafford kulala. Wanaweza kulala kwa sababu ahadi tuliyoko nayo hao hawako nayo. The promise we have, they don't have. So they can afford to sleep. Lakini sisi kwa sababu ya ahadi ambayo tuko nayo hatuwezi kulala. Bwana asifiwe. Wao watalala, lakini sisi hatutalala. Wao watalewa. Inapoongea mambo ya kulewa hapa, sio kulewa pombe. Sio tu kulewa pombe, ni ulevi wa kila namna. Kuna ulevi mwingi hapa duniani. Kuna watu wamelewa ulevi wa mali. Ulevi. Bwana asifiwe. Amkapo na alalapo, kila akiongea anaongea kuhusu mali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji mmoja alinitembelea pale afisini kwangu siku moja. Alikuwa amefungua kanisa pale Satellite. Tukakaa naye kama dakika 30. Tukaongea. Kaambiwa huyu ni mchungaji. Tukaongea na yeye kama dakika 30. Lakini alipotoka mimi nilijihesabu nimesimama, nime interact na mtu wa biashara, sio mchungaji. Aliongea mambo ya mali. Hata vile kupitia kwa kanisa mtu anaweza kujipatia mali. Kile ambacho kilikuwa kina flow kutoka kwake ni mali. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ulevi wa mali. Kuna ndugu yetu tulikuwa tunashiriki naye kitambo. Wale tulishiriki nao wanaweza kumbuka. Aliingiwa na ulevi wa mali. Kila mkikutana na kuongelea pesa, mimi na sijui laki ngapi, sijui milioni, hiyo ndio hadithi. Wakati aliamuka kutoka huo usingizi, alikuwa ameona kivumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini every time you met, he talked of hundreds of thousands, about millions. Na anakuonyesha kama hujafika lengo hiyo, hujafika katika imani kamili. Huo ni ulevi wa mali. Kuna ulevi wa siasa. Ndio kwa maana unaona wakati mwingine mimi najihadhari na siasa, kwa sababu najua mimi ni I have a soft spot for politics. Nikianza nitatumbukia. Ndio wakati mwingine najihadhari hata kucomment, kwa sababu nikianza nitatumbukia na sitaki kulewa na huo ulevi tena. Hata ile aibu ninapata kusupport hiyo ingine iliyopita haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tanashindwa kufungua mdomo kwa aibu. Nasema nini? Bwana asifiwe. Kuna ulevi wa kila namna. Huo ni ulevi ulinishika, na najaribu kujihadhari usinishike tena. Ni ulevi mbaya, kama vile nililewa pombe. The same thing. Inakudistract. Lakini tunaambiwa wale wao wanalewa usiku, walalao wanalala usiku. Usiku unamaanisha nini? Sio kuanzia thenashara jioni hadi thenashara asubuhi. Wanalewa usiku kwa sababu wako katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Wako katika giza. Wanalala usiku kwa sababu wako katika giza. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, yeye aliyenena nuru katika giza ambayo ilikuwa ndani yetu. Sasa tumekuwa sisi ni wana wa nuru, tumekuwa nuru ya Mungu, tuangazie dunia. Bwana asifiwe. Na kwa sababu sisi ni wana wa nuru, hatuwezi kulala pamoja na wana wa giza. Hatuwezi kulewa pamoja na wana wa giza, kwa sababu sisi tumepoozwa. Tunangojea Siku yetu, lakini wale hawagojei chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni watu wengi walioko katika giza, wamelewa na ulevi wa kila namna. Ndugu yetu ametuambia kuhusu maji ya uzima, maji ya uzima ambayo mtu akiinywa haoni kiu tena. Kisha akatuambia mahali kwingi watu wanaenda kanisani kuuziwa maji, kuuziwa maji. Ukija kanisani unaona lori ya Dasani imesimama pale, imeleta maji kanisani ili wewe uuziwe. Bwana asifiwe. Ni kwa nini mtu huyo atanunua? Kwa sababu ako usingizi, amelala,
Amen.
amelala. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa amelala, hata kama hajaamuka vizuri, anaweza kuambiwa chochote. Bwana asifiwe. Niona mahali pengine mwalimu anafundisha, niona kwa mtandao mwalimu anafundisha kwa blackboard na mtu mwingine amelala, anaamuka, anaambiwa, anasema nini, ndio ufute ile yote mwalimu ameandika, kijana anaamuka anaenda kufuta.
Alikuwa amelala.
Kijana mwalimu anamuuliza shida gani? Si umesema tufute? Bwana asifiwe. Mtu akiwa amelala unaweza kumwambia anything na afanye. Je, unaona watu wanaendea maji kanisani wamelala. Unaambiwa watu wengine ati nyota yao imeibiwa, na anakubali nyota imeibiwa kwa sababu amelala. Bwana asifiwe. Anasema Mungu katika kitabu cha Malaki, wale wampendao Mungu, jua la neema, jua la neema litawaangazia likiwa na uponyaji katika mabawa yake.
Amen.
Halafu wewe unaenda kutafuta nyota, umelala usingizi wa kiroho, umelewa, umelewa na mambo ya madanganyifu ya dunia hii.
Sure.
Walalao wanalala usiku, wako katika giza. Wale wao wanalewa usiku, wako katika giza. Lakini Mungu kwa rehema na fadhili zake, he called light out of the darkness that was in our hearts.
Amen.
Ametuangazia. Bwana Yesu asifiwe. Hatutembei katika darkness, tunatembea katika nuru ya uzima. Jina lake litukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunajua ya kwamba siku yetu yaja, kwa sababu tuna hiyo ahadi, tuna hiyo ahadi.
Sure.
Na ambaye ameahidi, tunaambiwa Waebrania, atakuja hata kawia. Lakini siku hizi za mwisho ni siku za hatari. Ndugu yetu Peter alisema, Mtume Peter alisema siku za mwisho kutakuja wadhihaki watakaouliza, tangu siku za mababu zetu mlisema kuhusu kuja kwake.
Kwa Yesu.
Tangu ulipozaliwa ulikuta wakisema, baba yako alipozaliwa alikuta wakisema. Sasa watakuja wadhihaki wa kusema siku hiyo wala haiji tena. Na Bwana Yesu akasema upendo wa wengi utaingia baridi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuja kwake kulihubiriwa miaka maelfu, kuja kwake mara ya kwanza kulihubiriwa miaka maelfu na hatimaye akaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuja kwake mara ya pili kumehubiriwa miaka 2000 sasa, lakini neno linasema atakuja. Yeye aliyeahidi ni mwaminifu wa kutekeleza ahadi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, changamoto yetu siku ya leo ni kwamba tukeshe, tusilale.
Amen.
Na tusilewe na ulevi ambao dunia imelewa. Tusijifananishe na dunia. Sisi tumelipiwa gharama, tunangojea siku. Na hata kama siku ya Bwana haitatupata, tutalala mauti na tutalala tukiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Andiko la mwisho Wathesalonike. Wacha tusome andiko la mwisho katika kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike 4, tafuta mahali iko. Wathesalonike 4 wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16. Mstari wa 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Sijui kama imeanzia hapo ama nimeanzia mbele. Yako imeanzia hapo. Yako imeanzia hapo. First Thessalonians 4:16.
4:16.
Haya. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni pamoja na mwaliko. Bwana asifiwe. Hebu tukome hapo kidogo. Tuthibitishe yale tuliyosema. Atakapokuja kutakuwa na mwaliko. Mwaliko ni kumaanisha kuna watu wanaitwa. Bwana asifiwe. You see, some of these things we preach, even teaching about the things that we are not discussing now. This now is about the rapture. Wakati atashuka, atashuka na mwaliko. Sio tu kuja atakuja, lakini anapokuja kutakuwa na mwaliko. Mwaliko ni kusema kuna watu wanaitwa. Bwana asifiwe. Na hiyo inathibitisha ile ingine inasema tutanyakuliwa. Tutanyakuliwa. Atakaposhuka tutanyakuliwa katika ule mwaliko. Na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Parapanda ni ile tumesema trumpets. Si ndio? Trumpets. It will be the day of trumpets. Na siku ya parapanda zilipigwa parapanda nyingi, lakini ile ya mwisho ilikuwa ndefu kuliko zile ziki. Na ni katika hiyo parapanda ya mwisho ambapo Bwana Yesu anakuja. Na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kuliwa kwanza.
Waliokufa katika Kristo.
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna wale waliokufa katika Kristo, basi kuna wale pia walikufa kando.
Kando ya Kristo.
Ama sivyo?
Ndivyo.
Mkristo ni Mkristo, awe hai ama awe amekufa.
Amekufa. Amen.
Hivyo ndivyo Paulo anasema, ili tukiwa hai tuwe wake na tukiwa tumelala mauti tuwe wake. Kuna watu wanakufa ndani ya Kristo. Watu hawakufi namna moja wote, kwa sababu watu wote hatusimami mahali pamoja.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Hata katika hali ya kawaida unakuta watu wamekufa wengi, lakini akikufa mtu mmoja maarufu, hata rasilimali yote ya Kenya inatumika kwa mazishi ya huyo mmoja, kwa sababu kuna mahali amesimama katika madaraka. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali amesimama katika madaraka. Kwa hivyo serikali yote inaangazia macho hapo, wale waliokufa katika Kristo. Hata mahali pengine katika kitabu cha wa Ufunuo inasema heri waliokufa katika Kristo.
Hata Warumi 14:8.
Inasema waliokufa katika Kristo.
Kristo tukiwa tuko hai ama kama tumekufa.
Tukiwa tu hai ama tumekufa, sisi ni wake.
Wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you die in Christ, if you die in Christ, it is not the same as the person who dies outside of Christ. Itakapopigwa parapanda ya Mungu, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
The first thing that will happen at the trumpet of the Lord is that the dead in Christ shall rise. Hiyo ni kumaanisha nafsi zao na miili yao itaunganishwa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo inasema kisha wao ambao wamefufuliwa na sisi ambao hatukufa tutanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutanyakuliwa tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na yeye hata milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tukinyakuliwa kumlaki hewani, hatutatenganishwa na yeye tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni yule mwanamwali amenyakuliwa na bwana yake, anaenda kuishi na bwana yake milele yote, mahali bwana yake alipo na yeye awe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini tusikeshe? Kwa nini tusilewe? Tusilale usingizi ambao dunia imelala. Tusilewe na ulevi ambao dunia hii imelewa. Tuwe watu wazima katika neno. Inasema Waefeso 4, ili tusibebwe na kila upepo wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatutaki kulala, hatutaki kukesha, wala kwetu si usiku ili tulale. Sisi ni wana wa nuru na tunangojea siku yake Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaingojea siku ya Bwana kwa hamu, kwa sababu tunajua ni katika siku hiyo masaibu yote ya dunia hii na masaibu yote ya mwilini huu yatafika kikomo chake. Bwana Yesu asifiwe. We cannot afford to sleep. We cannot afford to be drunk with the things of this world because we are not of this world. Sisi si walimwengu.
Wa ulimwengu.
Anasema uraia wetu uko mbinguni. We are the citizens of heaven.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wachana na wale wanasema ati ukienda Roma fanya vile wa Roma wanafanya. Unaweza kwenda Roma na usifanye vile wa Roma wanafanya.
Wanafanya.
Kweli.
Si Paulo alienda Efeso akakuta miungu, hakuinama abudu hiyo miungu.
Amen.
Alitazama akaona kile hawajui, akasema nitawaambia juu ya huyu ambaye hamumjui.
Hamujui.
Bwana Yesu asifiwe.
Na hata Danieli.
Hata Danieli waliambiwa wainamie mtu ile sanamu ya Nebukadneza, na alikuwa rafiki yake. Alikuwa rafiki yake. Alisononeka sana kutumana Danieli aingizwe kwenye, hata wale walitumbukizwa kwa moto. Mfalme alikuwa rafiki yao, lakini hangewaokoa kulingana na mila na desturi zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini in this dark world, as I finish, in this dark world, unajua mchungaji Isaya, Danieli, Shadrach na Abednego na Meshach hawakuwa nyumbani kwao, walikuwa utumwani. Taifa la Israeli lilikuwa limepeanwa na Mungu katika utumwa kwa sababu ya ukaidi wao, si kwa sababu ya mambo mazuri. Walimkaidi Mungu. Mungu akakasirika na wao, akawapeana mikononi mwa maadui wao wawe watumwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wawe watumwa. Lakini katika huo utumwa, kama ule utumwa wa shetani ambayo dunia nzima imetumbukia sasa, katika hiyo giza ya utumwa, wale hawakulala. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale hawakulala, wale hawakulewa na ulevi wa utumwa, waling'aa kama nyota Hata katika giza la utumwa. Wapendwa, tusimame imara katika neno la Mungu, ili katika giza ya dunia hii, ili katika ulevi ulioko duniani humu, tung'ae kama nyota za mbinguni, kuelekeza watu katika njia ya uzima. It is possible for great men of God, great men of faith to shine even in a situation in captivity. It is possible. Even in this rotten world, even in this dark world, it is possible. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wa Mungu kusimama na kuwa mianga ambayo imewakishwa na Mungu kuonyesha njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hata tuliambiwa siku ingine hapa ya kwamba nuru inawaka vizuri katika giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija hapa usiku, hizi mataa zitaonekana vizuri kuliko sasa, kwa sababu nuru inaangaa sana katika giza. Katika giza ya dunia hii, tusimame tuonyeshe nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulevi wa dunia hii, let us be sober. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dunia inakuja kugundua kumbe walihadaiwa, watatupata tumesimama pale pale katika neno la Mungu. Tumejawa na visima vinavyobubujika maji ya uzima, nao watajipatia bure. Bwana wabariki sana. Neema ya Mungu iendelee kuwainua na kuwajaza neema ya utukufu. Bwana asifiwe sana. Asanteni sana. Bwana awabariki. Hallelujah.
Sijui kama hiyo makofi yatosha. Bwana asifiwe.